Bwana, kama kawa kama dawa, mimi naitwa Pablo Mlatini, ili exclusive interview. Niko na mwanadada Sholei amejizolea maarufu mkubwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kucheza ngoma ya mtu mzima Diamond Platnumz inayojulikana kwa jina la Jeje. Ni mwanadada ambaye ana machejo sana kwenye pande za uchezaji. Tuko naye hapa Mbagala TV kupiga na story, atuambie mengi mazuri kutoka kwake. Mambo vipi?
Mambo ni poa.
Mzima?
Mzima.
Wa afya?
Yeah.
Tunakuona Instagram umekuwa umetrendi sana wiki mbili hizi kwa kucheza ngoma ya Jeje. Shughuli yako kudance au ilitokea tu ulipenda ile nyimbo?
Na dance kabisa, na dance ya.
Uko kwenye kundi au uko wewe mwenyewe kama mwenyewe, mtu akikuhitaji mnawasiliana?
Nipo mimi kama mimi na pia na kikundi changu nachofundisha dancing, lakini mtu akinihitaji huwa ananidirect moja kwa moja.
Kikundi chako kinapatikana maeneo gani?
Kinapatikana Sinza.
Sinza. Ili niweze ukipata kikundi chako kwa haraka haraka natakuwa mfukoni na kama nina shilingi ngapi hivi?
Amna, tunaongea tu, sio bei kubwa sana ya kukutisha, amna.
Bei ya kawaida.
Sio kawaida, sio kubwa, yani sio kukutisha. Kama tutaongea.
Ili mimi nataka kujua kama hivyo unafikia mpaka hatua kumiliki kikundi nini, inaonekana process ilikuwa ndefu, inaonekana mpunga vile vile kwako sio kitoto upo. Nataka kufahamu nywele kama hiyo kwako ina gharimu shilingi ngapi ili uweze kutoka nayo?
Amna, kawaida tu. Kawaida ya.
Kawaida kivipi? Mimi nataka kujua bei.
Kawaida, kawaida.
Kwa haraka haraka sasa hivi Bongo kumekuwa na wimbi la wachezaji kibao, lakini bado watoto wa kike imekuwa changamoto. Watoto wa kike wanakwama wapi kwenye swala zima la kuweza kudance?
Unajua kudance sio kitu cha kawaida eh? Ya, kudance sio kitu cha kawaida, ndio maana unakuta wasichana wengi sana ambao kwenye kudance hawajulikani. Mimi naona nina kipaji sana, ndio maana najulikana haraka. Kipaji changu ni kinanisaidia mpaka nijulikane haraka ya. Nacheza vizuri na relax.
Kuna yule dada wa WCB anaitwa Angel Nyuki. Unamfahamu?
Angel Nyigu.
Angel Nyigu.
Eh.
Unamfahamu?
Ya, namjua.
Yule ukimwangalia na wewe anaweza akakusumbua au ukikaa naye meza moja unamkalisha?
Yaani kawaida kusema kweli Mwenyezi Mungu. Yaani sisemi ananisumbua wala mimi namsumbua, kawaida, ila mimi najua kucheza. Yaani kucheza.
Kuliko yeye. Kuliko yeye.
Mimi sijui, ila watazamaji ndio wanaona, lakini najua kucheza.
Nataka wewe ujipe credit au wewe umpe credit?
La, hamna, sikia. Yaani mimi hicho tunajua kucheza. Kwa hiyo yeye na uchezaji wake na mimi na uchezaji wangu. Yeah.
Swala la kusema kwamba wewe bwana unalingana unafanana na Wema Sepetu, tukaona Watanzania wengi wakaamua kulizungumzia. Vipi, bado umeshikilia msimamo wako kweli unafanana na Wema Sepetu?
Hapana, sikusema kama nafanana na Wema Sepetu. Watanzania unajua wanapenda sana kukuza mambo. Wema Sepetu mimi nimesema namkubali kwamba wanamzungumzia vibaya. Kwa hiyo aliniuliza kwamba unamzungumzaje Wema Sepetu? Nikasema ni kwanza mkimzungumzia Wema Sepetu kama mnamzungumzia mimi. Kwamba mimi nikizungumzia vibaya kwamba na pain. Kwa hiyo Wema Sepetu akizungumzia vibaya, yani ni kama nimezungumza mimi. Kwa hiyo na pain sana, yani kinaniuma sana. Kwa hiyo namzungumzia vibaya Wema Sepetu. Kwa Watanzania yani wanapenda sana kukuza mambo kwamba oh Sholei anajisifia kufanana na Wema Sepetu. Hapana, naweza kufanana naye na nisifanane naye vile vile, ni binadamu. Yeah.
Kwenye upande wa Bongo Movie kwamba unaweza kufanana na Wema au la. Kwenye Bongo Flava ni msanii gani ambaye akizungumziwa vibaya wewe leo inakuuma sana?
Wengi sana na wakubali kuzungumzia vibaya. Vimane? Yes.
Sababu umefanana naye hata mwili ni.
Amna, nampenda sana Vimane.
Gift mwambie kwanza, geuka kwanza tuone kama kwa umefanana Vimane. Bwana, tunaye Vimane kwenye kucheza na Vimane mwimbaji.
Nampenda sana Vimane.
Vimane bwana akizungumziwa vibaya wewe una mind.
Sana, na mind sana kwa sababu kwanza ana skendo, yani yuko very active. Nampenda sana. Yeah.
Muonekano una rafiki fulani kama Kiswahili kinakusumbua hivi. Umekaa sana nje au ndo mapozi tu ya Kiswahili?
Sana Tanga, ya mimi ni Mdigo. Yeah.
Uko karibu na Mombasa.
Yeah, karibu na Mombasa ya Mdigo.
Vipi Sholei ni mtu ambaye amechangamka masaa 24. Unapandisha kilevi chochote?
No, nakunywa juisi hapa. Sipendi pombe mimi, sipendi pombe. Yeah, kwa sababu mamangu ameshanikataza kunywa pombe babangu. Kwa mimi binafsi sipendi. Yeah.
Na vipi kuhusu swala zima la mahusiano? Una mpenzi au kwa?
Sina bwana.
Wala una mchumba?
Sina bwana.
Kweli?
Yes.
Sio unamkana hapa?
Sina bwana.
Akitokea?
Sihitaji bwana.
Sasa hivi unahitaji Unahitaji kufocus na maisha.
Yes. Yeah. Yaani
Unaposikia mwanamke mwenzio ameumia kwa ajili ya mapenzi, wewe unajisikiaje?
Anamuona stupid. Yaani simuelewi, na mimi kusema mapenzi bwana. Yeah.
Serious kabisa.
Yeah.
Na hujawahi kuumia?
Sijawahi kuumia na sina bwana na kwa mbele labda nitatarajia, lakini kwa sasa no. Najua mimi ni mtu mmoja tofauti sana na wanawake wengine. Yeah.
Mimi niseme shukrani kwa time yako.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Ah, shukran. Mtazamaji wa Mbagala TV, tumemalizana na Sholei, mwanadada ambaye amejizolea maarufu sana sasa hivi kwenye mitandao kwa sababu ni mchezaji mzuri wa mziki aina mbalimbali. Mimi naitwa Pablo Mlatini, hii ni Mbagala TV. Endelea kuifuatilia Instagram, Facebook, Twitter na YouTube kama kawa. Wakudamish Collection ndio amesimamia mchongo mzima kuanzia juu mpaka chini. Mimi nasema endelea kutufuatilia Twitter, Instagram, Facebook, nasema kama Mbagala TV. Ciao until next time.